Visipotenda haki vyenyewe ndio vinaleta vurugu. Pale ambapo mimi na mkutano wa kamati kuu ya chama, halafu afisa wa polisi wa wilaya akaja kuniletea notice kwamba siruhusiwi kufanya mkutano, pale ndipo vurugu zinatokea, kwa sababu sheria iko wazi, huhitaji kibali cha polisi kwa ajili ya mikutano ya chama. Sheria iko wazi, kama unafanya mikutano ya hadhara unahitaji kumnotify OCD wa eneo. Polisi anapata mamlaka gani ya kuingia ndani ya mkutano wa kikatiba wa chama kuzuia mkutano? Hapo ndipo vurugu zinapotokea. Kwa hiyo isiwe tu ni vyama vya siasa kutii sheria, bali vyombo vinavyotekeleza sheria vitii sheria pia. Isiwe kuwa vyama vya siasa vifuate katiba, pia vyombo vinavyopaswa kusimamia katiba vifuate katiba. Isiwe tu vyama vya siasa vifuate kanuni, vyombo vinavyopaswa kufuata kanuni, kama ni kanuni za uchaguzi, kama ni kanuni za uendeshaji wa vyama, vifuate kanuni. Hapo hatutakuwa na tatizo lolote. Na watafiti wanaweza kwenda kuangalia in the history of our country, nyakati zote ambazo tumeingia kwenye chaguzi with consensus, hakuna tatizo lilotokea. Matatizo makubwa tumeyaona nyakati ambazo tunaenda kwenye chaguzi bila consensus.
Mwisho, mwenyekiti, niwakumbushe mambo ambayo nadhani mnashughulikie kwa sasa hivi. Kwanza ni mikutano ya vyama vya siasa. Kusema Rais ametoa mwelekeo. Mimi na hakika nikizungumza vizuri ili tutalimaliza. La pili ni katiba. Tusidharau mambo ya katiba. Wananchi mchakato ukawapo pala rasimu bunge likakutana, hakuna haja ya kusema turudi mwanzo kule. Katiba mpya mchakato wake unaongozwa na sheria. Sheria ipo ya mabadiliko ya katiba. Bado tunaweza kutafuta utaratibu wa kuamend ile sheria ikatoa madaraka, mkaangalia ile katiba pendekezwa na kusahihisha mambo mengine, kisha tukaikamilisha. Hiyo mnaweza kukubaliana. La tatu na mwisho ni tume ya uchaguzi. Mimi sijui kwa nini tunagombana juu ya hili. Kila baada ya uchaguzi ilikuwa ni kawaida yetu kuona udhaifu uko wapi. Hiyo mnaweza kukubaliana. La tatu na mwisho ni tume ya uchaguzi. Mimi sijui kwa nini tunagombana juu ya hili. Kila baada ya uchaguzi ilikuwa ni kawaida yetu kuona udhaifu uko wapi, kisha mnafanya mabadiliko. Mkiangalia sheria ya uchaguzi ilikuwa inabadilishwa mara nyingi, kanuni zinabadilishwa, taratibu zinabadilishwa, ni kujaribu kuondoa udhaifu uliopo katika uchaguzi, na hatukuwa na matatizo mengi, lakini kipindi hiki yametokea matatizo makubwa sana. Kwa mara ya kwanza watu wengi wameibuliwa. Hawa Watanzania wamezoea uchaguzi tangu 61, tangu 58. Yanakuja kutokea katika kipindi hiki. Ni lazima kuna tatizo, ni lazima litazamwe, ni lazima lirekebishwe. Sasa mkataka kurekebisha ni nyinyi mtakaozungumza. Samahani mwenyekiti, imechukua muda mrefu na nilikuwa na mengine. Nashukuru tena kwamba mmenisikiliza. Asante.